Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nina furaha leo kukuona wewe ambaye unanitazama mzima, ubuheri wa afya. Nami basi nasalia kwa Daniel John Momoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mpendwa, nataka nikutie moyo. Sijui mimi unapitia nini, sijui ni jambo gani limekufikisha mwisho, sijui kipi kile kinachoumiza moyo wako, sijui ni kitu gani kinachoutesa moyo wako, sijui mimi ni kitu gani ambacho kimekufanya hauna amani, sielewi. Lakini kile kitu nataka nikwambie ni kwamba huenda ikawa wanadamu wamekwambia kwamba haiwezekani, huenda ikawa wanadamu wamekwambia kwamba haiwezekani, huenda ikawa wanadamu wamekwambia no, hapa hutafika mbali. Sikia mpendwa, leo ninayo lugha ya matumaini ya kukwambia kwamba inawezekana. Haijalishi mwanadamu, sijui ni nani amekwambia kwamba haiwezekani, lakini neno moja tu kutoka kwa Bwana ni kwamba bado inawezekana. Jitie moyo. Praise be to God. Huenda ikawa unasema I want, nitaanzaje? Na nitaanzaje kama ni biashara imefeli? Nimeanzisha ya kwanza ya kuuza viazi kafeli, nimeanzisha ya pili ya kuuza uji kafeli, nikaanzisha ya hoteli ikafeli, nikaanzisha hivi nayo ikafeli. Lakini nataka nikutie moyo, nikwambia kwamba bado inawezekana. Jitie moyo na uamini ya kwamba Mungu yupo. Mungu yupo mbinguni na anasikia kilio na anasikia uchungu, anasikia kile wakati unapoomba mpendwa, inaenda kubadilisha atmosphere yako. Huende ikawa unasumbuliwa na laana, huende ikawa ni magonjwa. Jitie moyo ya kwamba bado inawezekana.